Haya, taarifa ambayo nimepenyezewa hapa ni kuhusiana na ujio wa Pyramids Football Club kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako wamekwama ama yale majira ambayo walitakiwa kuweza kufika hapa nchini Tanzania. Naona kuna kidogo mambo yameweza kutokea na wameshindwa kuweza kutua hapa nchini Tanzania. Sasa taarifa ama ripoti nayo hapa ni muda gani watatua. Kama unakumbuka mapema jana nilikupa taarifa kuhusiana na ujio wa Pyramids Football Club kama ambavyo nilikuwa tayari imeshakwisha kupenyezewa. Iko vipi hii? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe, na mimi hapa ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kila mtu anafahamu kuhusiana na ujio wa Pyramids Football Club ambao walitakiwa tayari wao wameshakwisha kuingia hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini taarifa ambazo nimezipokea hapa ama taarifa ambazo nimepenyezewa hapa ni kwamba timu hiyo ya Pyramids kutokea pale nchini Misri ambayo ilitarajiwa kuweza kufika hapa nchini Tanzania na kutua kabisa moja kwa moja jijini Mwanza leo saa 2, kwa mradhi, jana usiku saa 2, timu hiyo imeshindwa kuweza kufika Mwanza kutokana na tatizo la ndege yao ambayo walikuwa wanaisafiria kuweza kupata shida kidogo. Na ripoti ambayo tunayo sisi Voice Kitaa TV imetufikia kwamba amefika uwanja wa ndege miongoni mwa mtoa taarifa wetu kutokea pale jijini Mwanza, kama ilivyokuwa imepangwa kuwa wangefika majira ya saa 2 usiku siku wa jana, ila hakuna ama mafarao hao hawajafika wala hakuna dalili zake za kufika usiku huo wa jana, kama ambavyo amezungumza mmoja wa viongozi wa Young Africans, na baadaye akazungumza katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza, anamzungumzia Leonard Malongo, ambaye amethibitisha kwamba kupokea taarifa hizo kutoka kwa afisa wa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto kuwa hawatafika hadi, maanake ni kwamba hiyo jana usiku sasa hadi kesho ambayo ni leo saa 6 mchana. Na nukuu hapa anasema kweli hawaji leo kwa maana kwamba jana, lakini watakuja kesho saa 6 mchana kwa sababu ndege yao imepata breakdown, hivyo watakuja kesho. Yani leo sasa ndipo ambapo watatua hapa Tanzania ama watatua pale jijini Mwanza kwa ufupi. Lakini pia kwa upande wa Young Africans, ofisa habari na mkuu wa idara ya mawasiliano namzungumzia Hassani Bumbuli, naye amethibitisha kuwa Pyramids watafika leo na kumekwepo na utata juu ya ujio wa timu hiyo ya nchini Misri, huku ikiwa haijulikani muda hasa wa kufika Mwanza, ingawa wanatarajiwa kuweza kufika leo na watafikia miongoni mwa hoteli moja nzuri tu pale jijini Mwanza. Kwa hiyo taarifa ni hizo ama ripoti ni hizo. Ni kukumbushe kwamba mchezo utachezwa siku ya Jumapili, naizungumzia tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, na tayari kama hujapata tiketi yako wewe shabiki na mpenzi wa Young Africans ambaye uko karibu na jiji la Mwanza, ni kutaarifu kwamba tiketi unaweza kuzipata kuanzia siku ya leo katika maeneo yafuatayo ama kwenye vituo vifuatavyo. Nisikilize mimi sasa na kusomea vituo ambavyo wewe mpenzi na shabiki wa Young Africans unaweza kupata tiketi yako mapema kabisa na kujiandaa na siku ya Jumapili. Usisubirie mpaka Jumapili ifike. Utapata tiketi yako ukiwa pande za Nyamagana. Kwa wenyeji wa Mwanza nafikiri watakuwa wanapelewa vizuri, lakini pia Nyegezi basi stendi, alafu Buzurugwa shule ya msingi, Igoma stendi, CCM Kirumba, Lanana Hoteli, Pasiansi, Posta, Pamba Road, Mkolani pamoja na Busweli Petrol Station. Hayo ndo maeneo ambayo unaweza kujipatia tiketi kuanzia sasa, na tiketi hizo ambazo zinauzwa ama zinaendelea Sambazwa ili kila mmoja aweze kushuhudia mchezo wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho, Young Africans dhidi ya mafarao kutokea pale nchini Misri, Pyramids Football Club. Maoni yako ni yapi? Nafahamu una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, basi niandikie na mimi nitakipitia kwenye kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Big shout out kwa Kevin Novat, asante kwa kuifuatilia na kuendelea kuiamini Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.